Sikia kabisa, Kasulu oye! Nataka nione mikono juu, tunampokea mama yetu. Mikono juu ndugu zangu. Mama Samia hejuru. Hejuru, hejuru chane. Samia hejuru. Hejuru, hejuru chane. Ndugu mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi na mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi, pamoja na viongozi mlioambatana nao, naomba nishukuru sana kwanza kwa kufika katika jimbo langu la Kasulu mjini. Tulashache chane. Karibu sana mama. Mama, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kukutana hapa siku ya leo tukiwa na afya njema. Lakini kipekee kabisa ni kushukuru mgombea wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa imani kubwa na heshima kubwa ambayo Chama cha Mapinduzi kiliona ninafaa kuweza kupeperusha bendera ya taifa. Kwa hiyo ninakushukuru sana mwenyekiti pamoja na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa kwa mzigo mkubwa wa imani ambao umenitwika ya kuniamini na kunipa bendera ya chama kuipeperusha kwa nafasi ya ubunge jimbo la Kasulu mjini. Naomba nikuhakikishie ndugu mgombea wa nafasi ya urais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, nimepokea heshima hiyo kwa unyenyekevu mkubwa na nitailinda heshima hiyo kwa kuhakikisha natafuta kura za Chama cha Mapinduzi kwa kishindo kikubwa, lakini pia kufanyia kazi nafasi hii. Ndugu mgombea wa urais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mimi kwa kweli leo nimehemewa. Nimehemewa sana sana sana. Mheshimiwa mgombea wetu, unaona umati mkubwa huu ambao umejitokeza. Hii ni heshima ambayo umenijengea kwa wananchi wangu. Wananchi hawa wanakuja hapa kwa wingi kwa sababu ya mambo makubwa ambayo umeyafanya katika jimbo letu. Kwa hiyo wana furaha, umeniheshimisha, na tunapoambia kitu kuhusiana na serikali yao ya Rais Dr. Samia, kama ambavyo unaona, manake matendo yanaongea kuliko maneno. Matendo yana sauti kubwa kuliko maneno. Hii ndio Kasulu yako Mama Samia. Hawa ndio wananchi wako wa Kasulu, wanakupenda, wanakuthamini kwa sababu umetufanyia mambo makubwa katika sekta ya elimu. Mama, kwa kweli tunakushukuru sana. Umetupatia takriban bilioni 15. Tumeweza kujenga shule mpya za msingi 6, shule mpya za sekondari ziko 9. Na hapa tunapoongea tunaendelea na ujenzi wa shule mpya 2 za msingi, shule mpya ya Kasange Mazoezi na shule mpya ya Kabanga Mazoezi. Lakini mama, umekuwa ni mtetezi wa watoto wenye ulemavu, umekuwa ukiwathamini sana. Kwa hiyo hapa tunapoongea tumepata fedha milioni 272. Ujenzi wa bweni katika shule ya Kabanga Mazoezi unaendelea. Lakini si hayo tu, katika hizi fedha za elimu tumeweza kujenga madarasa zaidi ya 246. Ulipoingia madarakani, sisi huku Kasulu tulikuwa na hali mbaya ya kielimu. Tulikuwa na hali mbaya sana. Tunakushukuru kwa uamuzi wako wa kuondoa kero ya msongamano wa wanafunzi darasani. Ulitupatia kwa mkupuo madarasa 57 ya sekondari mwaka 2021. Mwaka uliofuata ukatutwanga mengine 51. Lakini ukuishia hapo mama, ukutuchoka. Umeendelea kutusaidia na sasa hivi watoto wetu wanasoma vizuri. Wakati unaingia madarakani, Kasulu mjini tulikuwa na shule moja tu ya kidato cha 5 na cha 6. Lakini tunakushukuru sana. Sasa hivi kuanzia mwezi wa 7 mwaka huu umetupatia shule ya sekondari Nyumbigwa mpya, kidato cha 5 na cha 6, wanafunzi wanasoma. Na shule hii mpya imejengwa kwa thamani ya bilioni 1. Wana Kasulu tuseme nini? Kama nilivyosema, nimehemewa kwa wingi wa shukrani kwa mambo makubwa ambayo umeyafanya katika jimbo letu la Kasulu mjini. Lakini pia walimu wana changamoto ya nyumba. Mama, hujatusahau. Katika kipindi hiki cha uongozi wako tumefanikiwa kupata nyumba za walimu 18. Naomba nielekee kwenye afya. Hapo kwa kweli Unastahili hata kupata ile tuzo ambayo ulipata kwa ajili ya kupigania afya za Watanzania. Unatambua kwamba afya ndio mtaji wa wananchi. Unatambua kwamba bila afya njema wananchi hawa hawawezi wakafanya shughuli za uchumi, hawawezi kufanya shughuli zozote. Tunashukuru katika sekta ya afya umefanya mambo mengi makubwa. Kwanza tulikuwa na changamoto kubwa sana ya maeneo ya kupata huduma za afya. Huwezi ukaamini wakati unaingia madarakani, Kasulu hii na wananchi wake kwa wingi ambao unauona, ilikuwa na kituo cha afya kimoja tu, kituo cha Kiganamo. Tunashukuru tumepata vituo vingine viwili, kituo cha Nyasha pamoja na kituo cha Mwamitale. Na tunakushukuru sana. Hukuishia kutupa tu vituo vya afya kama majengo mama, hapana. Umetupatia na fedha kwa ajili ya kununua vifaa tiba. Vituo hivi viwili vya afya umetupatia milioni 450 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba, kituo cha afya cha Mwamitale pamoja na kituo cha afya cha Nyasha. Lakini hukuishia hapo tu, hivi vituo vya afya viko nje kidogo na mji. Umetuletea magari matatu ya kubeba wagonjwa, ambulance tatu, ili kusaidia wananchi hawa wanapozidiwa wakiwa katika vituo vya afya waweze kufika katika hospitali ya wilaya. Lakini hospitali yetu ya wilaya ilikuwa ni choka mbaya, ilikuwa imechakaa sana. Mama, tunakushukuru, hospitali yetu ya wilaya umetupatia milioni 900 ambazo zimefanya ukarabati mkubwa wa majengo ya hospitali ya wilaya. Hakuna mtu anayependa kwenda hospitali, lakini inapotokea ukapata dharura ya kiafya unahitaji kwenda hospitali, basi angalau mazingira ya kutie matumaini. Kwa hakika tunakushukuru, mazingira yale ni mazuri, angalau hata mgonjwa akifika pale anapata matumaini. Lakini tulikuwa na uhaba mkubwa mkubwa wa watumishi wa kada za afya. Ndani ya uongozi wako umeweza kutuletea wajira mpya kwenye kada za afya, wajira 133. Kwa kweli tunashukuru sana. Lakini pia umeweza kuongeza huduma kama kutoa pikipiki, baiskeli kwa wanaotoa huduma za afya katika ngazi za jamii. Na kwa watumishi sekta za afya hujawasahau, katika vituo vya afya vilivyojengwa vimeenda sambamba na nyumba za watumishi. Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, mimi naendelea kukushukuru kwa heshima hii kubwa ambayo umenipa mbele ya wananchi, kwa sababu wanafuraha wanapoona mahitaji yao yanafanyiwa kazi. Niende kwenye upande wa miundombinu. Kwenye upande wa miundombinu hapo ndio tulikuwa na hali mbaya zaidi. Bajeti yetu ya TARURA wakati unaingia madarakani ilikuwa ni bilioni 1 na milioni 100. Lakini mwaka wa kwanza tu baada ya kukueleza changamoto kubwa zilizopo katika mji wetu wa Kasulu, mama, nashukuru sana sana, uliweza kuipandisha bajeti ya TARURA mara tatu ya ile uliyoikuta 2021 22, ukatupatia bilioni 3 na milioni 400. Tulikuwa na kilomita 4 tu za lami katika mji wetu wa Kasulu. Ndani ya miaka yako minne umeweza kutuongezea kilomita 4.8. Kwa hiyo unaweza ukaona ndani ya miaka 60 Kasulu hii unayoiona na vumbi lake hapa kidogo unalionja tu, lakini ni vumbi kweli kweli. Tulikuwa na kilomita 4 tu za lami, lakini ndani ya miaka minne umetupatia kilomita 4.7. Tunasema asante sana. Lakini pia asilimia kubwa ya barabara za Kasulu ni vumbi. Umeweza ndani ya miaka minne kuondoa vumbi, kwa sababu tulikuwa na barabara za changarawe kiasi cha kilomita 77 tu, lakini ndani ya kipindi chako umeweza kutusogeza sasa hivi barabara za changarawe zimefika kilomita 160. Kwa hiyo kwa kweli ni hatua kubwa ukiangalia tulipotoka na tulipo. Lakini ukienda kwenye upande wa makalvati, tuna changamoto kubwa sana, barabara zetu hazina makalvati. Napo tunashukuru umeweza kujengea makalvati takribani 40. Madaraja umetuongezea, tulikuwa na madaraja 18 2021, lakini leo hii tuna madaraja 25. Kwa hiyo katika miaka yako minne umeweza kuongeza madaraja 7, na haya ni muhimu sana kwa sababu baadhi ya maeneo wananchi wanakuwa hawawezi kuunganika kwa sababu ya changamoto ya barabara. Kwa hiyo nimehemewa kama nilivyosema, ninakushukuru sana mama, na nina furaha sana kukuona leo huko hapa na wananchi wangu ambao umekuwa kila mara unaposikia changamoto zao umekuwa mwepesi kuzitatua. Kwenye upande wa maji, Kasulu oye! Kasulu mpo? Kwenye upande wa maji, swala la maji ulianza kulifanyia kazi, ukaja na kauli mbiu ya kumtua mama ndoo kichwani. Kwa hakika umewatua ndoo kichwani wanawake wa Kasulu. Wakati mimi ninaanza ubunge, upatikanaji wa maji katika mji wa Kasulu ulikuwa ni 52% tu. Upatikanaji wa maji 2020 ilikuwa ni 52% tu. Lakini sasa hivi tunavyoongea, upatikanaji wa maji safi na salama umepanda hadi 76%. Lakini si hivyo tu, tunakushukuru sana kwa mradi wa miji 28 ambapo umetupatia fedha bilioni 35 ili uweze kuandika historia ya changamoto ya maji katika mji wa Kasulu. Na mpaka sasa shilingi bilioni 18 zimeshafika Kasulu kwa ajili ya kutekeleza mradi huu ambao utakapokamilika tutakuwa tumeandika historia ya tatizo la maji katika mji wetu wa Kasulu. Lakini katika miradi ya maji hujaishia hapo mama. Unafahamu baadhi ya maeneo hayawezi kufikiwa na mradi huu wa miji 28 kwa sababu yako mlimani. Tunashukuru sana umetupatia bilioni 3 na milioni 387 kwa ajili ya kusambaza maji kule milimani. Watu wa Mwangabii maji yenu yatashuka kule, yaende Kabanga, yaende Kimobwa, yaende Mwilamvya, yashuke mpaka huku Nyachijima, mpaka huku Nyarumanga. Na Mheshimiwa Rais, niseme katika maji, maana hapa niko kwa wananchi wangu. Kuna baadhi ya wananchi hasa kata ya Kigondo waliniambia mama atakapokuja zungumza swala la maji. Ni kweli wana changamoto ya maji, lakini mimi niseme kwa upande wako hatukudai chochote, kwa sababu miradi ipo, ni swala la utekelezaji. Kwa hiyo nimwambie wananchi, Chama cha Mapinduzi kimeniamini kunipa bendera ili mimi niweze kugombea ubunge. Watakaponichagua, uwezo wa kusimamia ili hizi fedha ziweze kukamilisha miradi ninao. Kwa hiyo hatuna deni na wewe, ni swala la usimamizi. Kwa hiyo ndugu zangu, swala la maji nimelifikisha kwa mama kama mlivyoomba, lakini yeye hatumdai. Ametupa bilioni 35 kwa ajili ya miji 28. Ametupa bilioni 3.3 kwa ajili ya kutoa maji Mwangabii. Naomba muendelee kuniamini na mimi mnanifahamu ufuatiliaji wangu, lakini pia niwahakikishie kwamba waziri wa maji Mheshimiwa Jumaa Aweso na katibu mkuu Mwajuma tunafanya nao kazi kwa karibu kabisa. Kwa hiyo hilo swala ni swala la muda, litakwisha. Changamoto ya maji ni swala la muda, litakwisha. Nimalizie ndugu mgombea kwa kuzungumzia swala la umeme. Ndio maana mimi nasema leo nimehemewa kwa kweli. Heshima hii Dr. Samia ambayo umenipatia mimi mbele za wananchi ni kubwa sana, kwa sababu hata katika umeme umeandika historia ya kuunganisha mji wetu wa Kasulu katika gridi ya taifa, kwa maana ya mkoa wa Kigoma. Tangu tupate uhuru ilikuwa katika mikoa ambayo tulikuwa tujaingia katika gridi ya taifa. Bado tuna changamoto katika baadhi ya maeneo, umeme wa REA haujafika. Lakini mimi niseme kwa kazi hii ambayo imefanyika na kwa sababu ipo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ambayo ndio tunakwenda kuinadi kwa wananchi kuhakikisha kwamba tunaweka umeme katika kila mtaa, basi nitaendelea kusimamia. Ni swala la usimamizi, nitaendelea kusimamia ili kuhakikisha tunafanikiwa. Kasulu.